Nafasi ya kukutana na Mchungaji David Mmbaga hapa Houston nchini Marekani, ikiwa ni miongoni mwa safari zake za utume katika kutoa ama kuhubiri hapa nchini Marekani ama ughaibuni. Na pengine watu wamekuwa wakifuatilia sana channel yake ya Mahubiri TV. Leo tungependa kujua na namna ilivyoanza, na hii ni kwa sababu kipindi hiki cha Ughaibuni Leo kinaangazia zaidi masuala ya huku ughaibuni, lakini miongoni mwa channel za televisheni kwenye mtandao wa YouTube ambazo zimekuwa zikitazamwa sana hapa nchini Marekani na nchi zingine nje ya Tanzania. Leo tunapata nafasi ya kuzungumza na mhubiri Mchungaji David Mmbaga ambaye pia ndiye mmiliki wa Mahubiri TV. Na tutaanza tu kumuuliza kwamba hivi kwa sasa hivi Mahubiri TV ina subscribers wangapi?
Asante. Mpaka sasa ikiwa sijakosea iko kwenye 100,000 na kama sabini na kitu elfu sasa hivi. 170,000 na kitu elfu.
Tunafahamu kabisa kwamba YouTube wana zile takwimu zao, wanakuonyesha wangapi wanaotazama, wangapi wanatazama kwa vifaa gani, kama ni kompyuta, kama ni laptop, kama ni simu janja, zote hizo zinaonyeshwa. Pengine kwa takwimu za hivi karibuni, Mahubiri TV inafuatiliwa zaidi na watu wa kutoka katika nchi gani?
Kwa ukweli wanaoongoza zaidi sana ni Tanzania, alafu ikifuata Kenya, alafu inayofuata ni Marekani na Canada. Hao ndo wanashika namba 3. Ndio.
Kwa hiyo tuna Tanzania ambako ndio nyumbani, alafu kuna Kenya majirani zetu, alafu kuna hapa Marekani na Canada.
Ndio. Yes. Marekani, Canada inakuwa namba 4.
Nchi gani ambazo imani yako ambayo kwa maana ya Waadventista wa Sabato ambako haipo sana lakini wanafuatilia?
Nchi za Kiarabu. Ya, nimeshangaa sana kuona kwamba na watazamaji walioko Oman, na watazamaji walioko nchi kama Yemen, Iraq, na wengine ni wafanyakazi kutoka Afrika Mashariki ambao wapo kule wanafanya kazi. Lakini pia nilishangazwa sana na baadhi ya watu ambao wana asili ya Kiarabu ambao wanajua Kiswahili, hasa katika nchi ya Oman. Oman ndipo kumekuwa na watu ambao Waarabu ambao wanajua Kiswahili, na wengine wana comment kabisa, wengine wanatuma jumbe zao. Kwa hiyo ni nchi ambazo hata sio za Kikristo lakini zina watazamaji, hasa masomo ya familia na masuala ya saikolojia imekuwa ikigusa watu sana katika maeneo hayo.
Pengine turudi nyuma kidogo kwamba hili wazo la kuwa na Mahubiri TV hivi lilianzaanzaje na ilikuwa lini?
Kwa kweli ya mwanzoni kabisa sikuwahi kufikiri kwamba ningekuwa na television ya mtandaoni, ila nilikuwa na wazo la kutengeneza video. Kama unakumbuka, kuna nyakati fulani ambapo tulikuwa tunaangalia mikanda ya mahubiri, zile kaseti zile, na baadaye ikaja DVD. Basi mimi nilivutiwa sana kutengeneza DVD. Ndicho kitu ambacho kilikuwa akilini mwangu kwa mara ya kwanza kabisa. Na mtu wa kwanza ambaye alinitengenezea video za awali kabisa kabisa wakati ndo tunaanza anza, alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Leonard. Alikuwa pale Magomeni pale. Alikuwa na studio yake inaitwa Today's Production.
Naam.
Alafu akaja tena bwana mwingine ambaye alifanya kazi na TBC, sasa hivi nadhani na SUA TV pia, ambaye tukafanya naye mara ya pili. Baada ya hapo nikafanya na Bulengela, Daniel Bulengela.
Daniel Bulengela.
Wakati wa Daniel Bulengela ndipo wazo la TV lilipokuja hapo sasa. Ya, nadhani ndiye mshauri wa kwanza kabisa aliyenishauri kwamba sasa kwa nini tusiweke mahubiri haya mtandaoni ili watu waweze kuyaona. Kwa ndipo tukaanza kuupload. Channel yangu ya kwanza kabisa aliyenitengenezea alikuwa ni Daniel Bulengela. Ndiye aliyetengeneza, tukaupload mahubiri, na baada ya hapo tuliacha karibia mwaka mzima hatujaongeza chochote kile. Maana huoni kama ni kitu kinalipa. Lakini baadaye ndipo niliona ya kwamba hapana, kumbe kweli kuna watu ambao wanaguswa na mahubiri haya. Ndipo tukaja sasa na wazo la kuimarisha. Kwa hiyo mpaka kufika Mahubiri TV tulipitia majina karibia 4 au matatu hivi, nadhani manne matatu, ndipo tukahitimisha kupata Mahubiri TV.
Maudhui hasa ambayo yamekuwa ni maudhui ya kwanza hasa ni nini?
Ukimaanisha maudhui ya kwanza ambayo tuliweka mtandaoni au maudhui ya kwanza ambayo tuliweka ilikuwa ni neno la Mungu. Ndio ilikuwa kitu cha kwanza kabisa. Tuliweka mahubiri ambayo yalikuwa yanafundisha mafundisho ya jinsi ambavyo tunaamini, mafundisho ya Biblia, masuala ya unabii, maadili na vitu kama hivyo. Hayo ndio yalikuwa ya awali awali. Na lakini yaliyokuwa na nguvu kweli kweli ambayo ndio yalikuja kukamata sana yalikuwa ni maudhui ambayo yalikuwa yanahusu masuala ya familia na mahusiano kwa ujumla. Hayo ndiyo yalikuwa na watazamaji wengi sana. Yeah.
Tunajua kuna ile kufahamu wateja wako ambao ni watazamaji wako. Pengine haja kubwa ambayo mnaiona ama kiu kubwa ya watazamaji wa Mahubiri TV iko kwenye mafundisho yapi?
Nimekuja kugundua kwa sababu kama unavyoelewa YouTube ilivyo, inakufanyia analysis ya kila somo unalorusha, watu ni wangapi wameangalia na wameshare wangapi. Kwa jumla unaona, nimegundua kwamba masomo yanayogusa masuala ya kijamii ya sasa yana watazamaji wengi. Hii imenipa picha kwamba jamii kubwa inapitia kipindi fulani kigumu cha msongo wa mawazo, kipindi cha changamoto za kiuchumi, kipindi cha changamoto za kiroho, yani kwa mfano masuala ya nguvu za giza, hofu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo masomo yale ambayo yanawaelezea watu masuluhisho ya kupambana na nguvu za giza, suluhisho la kuwa na ndoa nzuri, suluhisho la kuondoa msongo, yamekuwa na watazamaji wengi sana. Yeah.
Takwimu zilizofanywa na taasisi moja hapa Marekani inaitwa Pew, PEW, zinaonyesha kwamba asilimia 50 ya Wamarekani, tunazungumzia nchi ambayo ina takribani watu milioni 300 hivi na 50, inaonyesha kwamba wana msongo, kwa maana wana upweke, kumradhi, wana upweke. Mbali na haya masomo, na wewe umekuwa ukiyatoa pia haya masomo, miongoni mwa masomo yako yanazungumzia hali hiyo ya kuwa na upweke, na umekuwa ukitembea, hivi karibuni ulikuwa Uingereza na hapa Marekani hii ni naweza kusema kama mara yako ya tano kama sio ya nne.
Yeah.
Unalitazamaje hili unaposikia takwimu kama hizi?
Inatisha. Kwanza niseme kwamba jamii wanatakiwa kujifunza ya kwamba utajiri sio furaha. Nchi iliyoendelea kama Marekani yenye vitu vingi, lakini upweke unaongoza, kwa sababu asilimia 50 ni kubwa sana. Hii inakupatia picha kuna kitu tumeanza kukimisi na ambayo inatakiwa turudi humo. Sasa kwa utafiti wangu mdogo, nchi kama Marekani na Japani ndio ambao nimekuwa nikiziangalia sana katika masuala ya kisaikolojia, ni kwamba hizi nchi watu wako bize sana. Kwa hiyo ule muunganiko au mahusiano ya mtu na mtu hayapo, na hii inachangia upweke. Nikuongeze tu kidogo maduhu hapo kwamba watafiti hao hao wamekuja kugundua kwamba wakati wa COVID wanyama, mbwa na viumbe wengine wa kufugwa nyumbani wamechangia sana watu kupunguziwa msongo. Ina maana kwamba mtu anaona ana urafiki na mbwa, ana urafiki na bata, ana urafiki na mnyama yote wa kufugwa, na anamuona yule anampenda bila masharti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wamekosa muunganiko na binadamu wenzao, hiyo connection na watu, kiasi kwamba mnyama anaonekana kwamba ndio suluhisho la pekee. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakiona, watu wako busy na maisha, watu wako busy na utafutaji, kiasi kwamba ile connection ya binadamu, muunganiko wa kibinadamu umekosekana, na huu unachangia sana msongo. Lakini kingine ambacho kinachangia sana msongo au upweke ni masuala ya kimaendeleo, hasa teknolojia hizi za tusemeje, kama kompyuta, simu za mkononi. Kitaalamu ni kwamba unavyoendelea kutumia simu sana, kuna homoni ambayo unaizalisha ambao unajisikia vizuri, unakuwa mrahibu fulani hivi. Kwa hiyo inakufanya unakuwa mtumwa wa kile kifaa kiasi kwamba huoni umuhimu wa kuwa na mtu. Kwa hiyo unaona kama vile ukichati na mtu umekutana naye, ukiongea naye kwenye video call kama vile imetosha, lakini hatujaumbwa hivyo. Kwa hiyo hii imesababisha watu walio wengi sana kuingia kwenye msongo wa mawazo.
Sasa kwa namna ambavyo umekuwa ukiona, pengine tuanze kwamba mara yako ya kwanza ulipokuja Marekani mwaka 2018, nini ambacho kilikustajabisha kabisa cha kwanza?
Kwa kweli cha kwanza ambacho nilishangaa sana ni barabara. Nikiangalia barabara jinsi zilivyo, yani mji mkubwa kama wakati tumeshukia Chicago, nadhani kama sijakosea ilikuwa ni Chicago, ukiona ya tukaenda Wisconsin, yani niliona jinsi ambavyo wenzetu barabara zao ziko vizuri.
Yeah, ni Chicago. Tukaenda Wisconsin.
Ilinifanya nitamani na nyumbani pawe hivyo. Kwa cha kwanza ambacho kilinivutia ni miundombinu, hasa barabara. Hicho ndio cha kwanza kabisa. Cha pili, Wisconsin ilivutiwa na ufugaji. Ni eneo la wafugaji. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wenzetu wanafuga kisasa, mpaka unavutiwa unasema light na kwetu ingekuwa hivi hivi. Yeah.
Pengine katika toka mwaka 2018 ulivyokuja na mwaka huu tena umekuja huku, unaona kuna tofauti yoyote ambayo umeigundua?
Siwezi kusema sana kwa sababu natembelea miji tofauti tofauti. Kwa mfano mara yangu ya pili pia nilishukia Chicago, lakini ni kama tu nilikuwa napita. Kwa hiyo kwa kuwa naenda state mpya mpya kila wakati, ninaona vitu vipya nikilinganisha na maeneo mengine. Yeah.
Tuje katika kutazama sasa watu ambao umekuwa ukija kuwahudumia ambao ni wahamiaji, kwa maana watu ambao wametoka nchi za Afrika alafu wakaja kuishi hapa Marekani. Kiu yao hasa unavyotazama katika masuala ya kiroho na kijamii na masuala ya saikolojia, kama tulivyozungumza awali, unaitazama iko kwenye nini?
Kwanza nimeona kwamba pamoja na kwamba wako huku wanafanya kazi, lakini wengine wamehamia huku kutoka nchi kama uliosema. Kati ya kitu ambacho wanatamani kukipata cha kwanza ni kujua nyumbani maisha yanaendaje. Ile tu kuwapa taarifa ya kwamba nyumbani kuko hivi na hivi inawapa furaha na inawapa ile hali ya kuona kwamba wana kama wameunganishwa na nyumbani hivi. Ndicho ambacho ninakiona cha kwanza hicho. Maana unakuta kwa mfano wengi walikuwa wanauliza mpaka maendeleo ya nyumbani, jinsi siasa za nyumbani zinavyoenda. Inaonyesha jinsi gani wanahitaji kusikia kando ya ile ya kusoma tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nimeona kwamba kama nilivyosema, ile hali ya kutengana kijamii, naitumia hiyo lugha ni social isolation, kwamba kule nyumbani tuna staili ambayo tumezoea, tunasalimiana, huyu amekatiza hapa, yani kuna ile kuchangamana kwingi. Ukija huku hakuna kabisa. Kila mtu yuko busy na habari zake. Ukimsalimia mtu sana inabidi naye akushangae kwamba hivi una ajenda gani mpaka unisalimie hivi, unaona? Hiyo ndio changamoto nyingine. Kwa hiyo tunavyokutanika, kwa mfano hii Tausi ambayo tunakutana wengi kwa pamoja mara moja kwa mwaka, angalau watu wana socialize, wanakaa, wanaongea, wanapiga story.
Mara moja kwa mwaka.
Nilienda kwa ndugu zangu kule waliotoka Kongo, waliotoka Rwanda, Burundi, maeneo mbalimbali. Tumekutana nao kule nao nafikiri mwaka jana ule. Unaona watu wanavyochangamana kwa pamoja, unaona wamemisi hicho kitu. Sisi kule kwetu tumezoea masokoni ni sehemu ya kupiga story, mnachoma nyama, mnachoma mahindi. Huku huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wanamisi hivi vitu sana, na wakivipata kwa kweli vinaondoa msongo na vinaongeza pia afya ya akili.
Kuna mambo ambayo yamekuwa ni changamoto sana hapa, masuala ya malezi hasa ya watoto. Hili nalo unatoa maoni gani kwa wahamiaji ambao wametoka Afrika?
Changamoto ni kubwa. Nyumbani tuna staili ya kulea tofauti na ya huku kabisa. Huku mtoto huwezi kumchapa, kule unachapwa, na ukilia unachapwa, na usipolia unachapwa. Ambayo huku wenzetu wanatafsiri kama ni unyanyasaji. Sasa sisi tuna ile kanuni ya kibibilia, usimnyime mtoto mapigo maana hata kufa. Sasa kitendo cha kuwapa uhuru watoto ambapo akili zao hazijakomaa kwenye kufanya maamuzi ni hatari kubwa sana. Kwa sababu kumbuka, kiungo chochote iwe cha mwili unapokitumikisha kinyume na kilipo, yani kilivyoumbwa na kikakuwa hivyo, kinapinda kuelekea kule unakokitumikisha. Sasa mtoto mdogo ambaye hajajua kufanya maamuzi, kijana mdogo, ukimwachia kuwa na afanye maamuzi yeye mwenyewe, anaweza akapinda kuelekea eneo ambalo sio sahihi. Na Waswahili wana msemo unaosema samaki mkunje angali mbichi. Sasa malezi huku nakuta ni changamoto, kwa sababu mama au baba ana mipaka yake. Hata kufoka tu, kuna saa unaweza ukafoka na mtoto akakupiga 911 akasema kwamba alikuwa anataka kunifanyia kitu kibaya na ukalala polisi. Sisi kule ukipiga simu polisi au umeenda polisi, baba amenichapa, polisi nao watakuchapa pia. Kwa hiyo malezi ni changamoto, inabidi watu wa huku Mungu awasaidie sana ili kujua namna ya kuwalea watoto na wasiharibike. Nina hofu ya kwamba tunaelekea kuwa na kizazi ambacho hakijatengenezwa vizuri na wazazi wao, na ambao ni hatari sana.
Sasa ushauri wako ni upi? Na tunaona kwa mfano ni changamoto ambayo hasa pia inazungumzwa kwa wazazi hasa wa kiume kwamba wanataka kuonyesha ule ubaba ule nyumbani, Mtoto ana na ule ubaba wa nyumbani pia, baba anataka aonyeshe kwamba yeye ndio kiongozi wa familia, lakini maisha ya huku ni tofauti kabisa na nyumbani Afrika. Nini ushauri wako kwa kina baba?
Akina baba wa Kiafrika ambao wanaishi huko, nasema iweni wapole kama hua, lakini wajanja kama nyoka. Hicho ndio cha msingi sana. Yaani upole maana yake upole wa njiwa. Njiwa ni mpole na Mungu ametuambia tu wapole kama njiwa. Lakini ujanja tumwige nyoka. Nyoka anaweza akanyamaza mahali hivi na ukadhani hayupo, kumbe yupo. Na baba inakubidi utumie hekima sana. Mtoto wako mtengeneze, lakini bado asije akapiga 911. Kwa hiyo hapo inatakiwa hekima hali ya juu, maana mkiwaachia wanaharibika. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu maarufu huku Marekani ambao ni Wamarekani weusi, ninawafollow kama kina Nick Cannon, na follow, naangalia mambo ambao wanayafanya. Kuna bwana mwingine pia anaitwa Umar, nimemwangalia hivi karibuni, ambaye ni mwanasaikolojia, anasaidia sana weusi. Ninaangalia pia posti ambazo wanazipost akina Oprah Winfrey, naangalia vitu vyao. Kuna siku moja mtu aliposti kitu, ndo nikaanza kupata picha wa Marekani weusi wanavyotazama. Aliposti mwanamama mmoja anamfokea mtoto wake Marekani mweusi. Sasa pale kwenye caption wakaandika wamama wenye asili ya Kiafrika wanavyojua kuwapigia kelele watoto. Ndipo nikapata picha kwamba hata huko Marekani, Wamarekani weusi huko nyuma huko walikuwa wanalea watoto wao vizuri kama vile ambavyo kule Afrika wanavyolelewa. Lakini ilivyokuja haya mambo ya ukisasa ya haki za watoto, na wenyewe pia wanapata shida namna ya kuwalea, maana hawakulelewa hivyo. Kwa hiyo wanakuja kulea watoto wao katika staili nyingine kabisa. Ninaomba sana Mungu awasaidie muwe na hekima ya kumlea vizuri, lakini wakati huo asikuitie polisi.
Turejee sasa tena kwenye Mahubiri TV ambayo imekuwa ikiwafikia watu wengi, si tu Tanzania lakini pia huku ughaibuni. Na umezungumzia kwamba inaenda hata katika nchi ambazo sio za imani ya Kikristo. Unauona mchango upi ambao umekuwa ukifanywa na Mahubiri TV katika kuwafikia watu na kutangaza Ukristo?
Mchango ni mkubwa ambao hata mimi mwenyewe nilikuwa sikufikiria kama ungekuwa ni mkubwa kiasi hicho, kwa sababu watu wanampokea Yesu. Wanampokea Yesu katika staili nyingi na namna mbalimbali huko alipo. Kwa hiyo mchango ni mkubwa kwa sababu wakisikia Injili wanaiamini. Anasikiliza masomo ya saikolojia, lakini baadaye anakuja kujua habari za Mungu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Hadi sasa hivi kuna kijana yuko Finland kule ambaye alimpokea Yesu kupitia Mahubiri TV, na kule ameshaanzisha kikundi kikubwa cha watu ambao wanajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana katika kuwafikia watu walioko maeneo mbalimbali.
Pengine unaweza kutuelezea japo kwa kifupi namna ambavyo Mahubiri TV ilivyofanya na hatimaye mtu mmoja akabatizwa hapa Marekani hivi karibuni.
Hivi karibuni kuna wakati wa COVID, kuna dada mmoja ambaye ana asili ya Tanzania lakini ni Marekani. Yeye akiwa pamoja na mume wake walikuwa tu wanafuatilia vipindi, wanatafuta namna ya kusikia neno la Mungu. Yeye mwenyewe anasema hajawahi kumsikiliza mhubiri yoyote kutoka Tanzania. Mara nyingi alikuwa anasikiliza wahubiri kutoka Nigeria kwa mume wake na vitu kama hivyo. Story yake tutaiweka pia watu wataiona jinsi ambavyo amesimulia habari hii. Lakini wakati anatazama ndipo kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, sio bahati ya kawaida, ni mpango wa Mungu, akaangukia Mahubiri TV. Na somo ambalo lilikuta alikuwa linaeleza jinsi ambavyo madhehebu ya Kikristo yote, kila kanisa lilivyo na kitu fulani tofauti na mwenzake, kila dhehebu. Yani kila dhehebu lina kitu chake na imani yake na tofauti zake jinsi zilivyo. Hapo ndipo akavutiwa na Waadventista wa Sabato. Na kwa kuwa yeye sio Msabato, akawaza kunialika kuja huku nifike nyumbani kwake, lakini pia niweze kuhudumia kanisa la Wasabato ambalo liko karibu. Ikabidi aende kuwaelezea Wasabato walio karibu na eneo ambalo anaishi. Alipofika kule akakuta wanajifunza Bible study. Bible study ikamvutia. Kwa hiyo akaendelea kujifunza Bible study. Na wakati ambapo nimekuja awamu hii ndipo akakata shauri kumpokea Yesu na tukambatiza kwenye lile kanisa ambapo anasali.
Tunaangazia sasa hili wingu la maadili ambalo liko sasa duniani linaonekana kushika kasi. Nini maoni yako kwa watu ambao wanatazama hili jambo, na hasa ambalo kwa sababu hata Afrika sio kisiwa?
Jambo la kwanza niwaambie tu ndugu zangu, hakuna kipya chini ya jua.
Changamoto za ushoga na usagaji zilikuwepo. Moja ya sababu ambazo zimesababisha kuangamizwa dunia kwa gharika ilikuwa ni mambo ya ushoga na usagaji. Ni mojawapo ya sababu. Ziko nyingi kama teknoloji na vitu kama hivyo, lakini mojawapo ilikuwa ni hiyo. Maana watu walienda kinyume na Mungu, dunia ikaharibika vibaya sana. Na ndio sababu hata hivyo siku hizi hiyo jamii inatumia nembo ya upinde wa mvua ambao kwa kweli wa kwao una rangi 6 na upinde wa mvua ule ambao tumeuzoea una rangi 7. Lakini ile ni kama kebehi kwa Mungu. Ni kama kebehi wanaitumia kwa sababu Mungu alileta upinde wa mvua kwa lengo la tumaini kwamba sitaiharibu tena dunia kwa maji. Wao wanaitumia kama wanaita pride, kiburi fulani hivi cha kujisikia kwamba wao wanaikubali hali yao jinsi ilivyo, lakini ni dharau kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba cha muhimu watu wanatakiwa kujua ni kwamba hii ni vita ya kiroho. Ushoga na usagaji una asili ya kishetani, ni mkakati wa shetani. Wale ambao wanafuatilia masomo, nimekuwa nikielezea na somo maalum kabisa la kuelezea historia yake na jinsi ambavyo shetani yuko nyuma yake. Na nadhani hivi karibuni pia nimeona kuna jamaa wangu mmoja ambaye ni kati ya wale wanaokazania mambo ya Black Lives Matter huko Marekani, ameposti video ya kuonyesha watu wanaong'ang'ania haki za mashoga wakitembea barabarani na wameshika bendera zao, lakini pia wana picha ambayo ni maarufu kwa picha ya shetani. Kwa hiyo wameweka wazi kabisa nani yuko nyuma yao. Sasa tufanye nini? Cha kwanza tuombe, maana hii ni vita ya kiroho. Kwa kila familia hakikisha mnarejesha ibada. Maombi ndio kitu cha msingi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni kuelimisha watoto wetu. Zile zama kule nyumbani ambao tunazitumia sana za kusema kwamba masuala ya kijinsia, masuala ya ngono hayawezi kuongelewa na watoto. Mimi nawaambia hivi, ni bora mzazi umuongeleshe mtoto wako, umfundishe mambo kuliko afundishwe na mtu mwingine ambaye atampotosha. Kwa hiyo tutafute lugha nzuri ambayo inafaa kwa watoto. Lakini mtoto aweze kujua maumbile yake na aweze kujua masharti yake, kwamba wewe ni mwanamume na una maumbile yafuatayo. Muonyeshe kabisa maeneo yake muhimu, lakini muonyeshe kila eneo na kazi yake, na ajue kabisa mtu ambaye anakugusa maeneo haya, huyo mtu anahitaji akuingize kwenye shida. Mtoto akijua hivi mapema akiwa mdogo, akuwe na hiyo hali, itamsaidia sana. Hata kama mtu akimjaribu vibaya, mtoto atatoa taarifa. Kwa hiyo tufundishe watu, tuwaelekeze ubaya wa hichi kitendo. Hiki kitendo ni kibaya na kinaleta laana kwa dunia.
Tuje swala ambalo pia umekuwa ukilisisitiza sana ukija huku ughaibuni ni swala la Watanzania walioko huku pamoja na Waafrika wengine pia kuwekeza nyumbani Afrika. Lakini kumekuwa na woga, watu wanatuma fedha nyumbani, unaweza ukaambiwa bana kuna nyumba hapa. Tumeona hata hivi karibuni video zinasambaa, watu wanalia, umetuma pesa nyumbani ajengee nyumba, lakini anaonyeshwa labda gofu au yani akifika kiuhalisia anakuta labda ni gofu, tofauti na zile picha ambazo alikuwa anapigwa anatumiwa au video. Nini ushauri wako hapa?
Cha kwanza kabisa niseme kwamba ni kweli nimekuwa nikikazia Waafrika kuwekeza nyumbani na sio Tanzania tu. Kila ambao nilipata nafasi ya kuongea nao, naongea nao hayo mambo, wa Zimbabwe, wa Nigeria, wengi sana naongea nao kuhusu haya mambo ya kwamba msisahau kuwekeza Afrika. Lengo langu ni kwamba natamani Waafrika wawe na ile dhana ya umiliki wa nyumbani, kwa sababu huku ni ughaibuni. Saa itafika mambo yakiharibika huku unakumbuka kukimbilia nyumbani. Sasa unakimbia nyumbani hamna chochote. Kwa hiyo cha kwanza, wazo la kuwekeza liko pale pale. Nimetoa wito pale na wewe Maduhu ulisikia vizuri kabisa ya kwamba watu wanunue viwanja Dodoma. Dodoma ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana. Wanunue viwanja mapema kabla vijapanda bei. Changamoto ya kuwekeza nyumbani ambayo unakuta mtu amepeleka pesa na bado hajafanywa kitu cha maana, ninadhani ya kwamba cha kwanza kabisa ni kwa sababu walioko nyumbani hawajui jinsi gani watu walioko ughaibuni wanapambana na maisha. Hiyo ni dhana potofu ambayo nyumbani ipo sana, na kuitoa ni kazi. Wanafikiri mtu aliyeko Marekani, aliyeko Uingereza, aliyeko Canada anapata zile pesa kwa urahisi. Watu wa huku wanafanya kazi, wako serious. Mimi nikija huku siwezi kufundisha habari ya kufanya kazi kwa bidii. Sifundishi hilo somo kabisa. Huku nawafundisha afya ya kupumzika, angalau wajue maana ya kupumzika. Maana usipoangalia mtu analala masaa 3 ambaye anadhuru mwili tena. Nikiwa nyumbani nawaambia vijana chapa kazi. Kwa hiyo masomo yangu ya huku na ya nyumbani tofauti kabisa. Sasa ninawahurumia wa ndugu zangu ambao nawaona huku, kwa sababu wengine nimekaa nyumbani kwao, ninawaona, tunazungumza, tunaona watu wanafanya kazi, wanapata hela kwa shida, alafu mtu anatumia zile pesa, anatumia vibaya. Ni laana ambao wanajipatia. Sasa wakati naongea hili na jamii ya wa Nigeria kuhusiana na masuala ya kuwekeza nyumbani, Wamewahi kukumbwa na shida kama hii. Unajua Nigeria katika masuala ya uchumi na ndugu zetu wa Kenya kidogo wametutangulia kidogo. Kwa hiyo wamepambana na mengi ambayo tungejifunza kupitia makosa ya kwao walioyafanya. Sasa jamii ya wa Nigeria ndio walioniambia hiki. Kwa sababu niliwauliza, nyie mnafanyaje mnapoona kwamba kuna watu ambao hawafanyi haki, unatuma pesa nyumbani inatumiwa vibaya? Wakaniambia wao wana baadhi ya mashirika ambayo unaingia mkataba nao kwamba bwana, mimi nahitaji kujenga nyumba Same, nataka kujenga nyumba Mwanza au Kigoma. Wale watu wanakupa mchoro ule ambao kama ni mchoro wako unawapatia na gharama zinawekwa kila kitu. Wao kazi yao ni kusimamia ile nyumba, hasimamii ndugu yako. Ikishaisha wanakukabidhi nyumba yako na ile kamisheni yao unawapatia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuna haja ya sisi kuanzisha kitu kama hicho Tanzania pia, ya kwamba tuwe na watu ambao wanasaidia kusimamia kazi projects mbalimbali. Sio hizo tu. Nina rafiki yangu yuko Canada, alikuwa anafanya biashara maeneo ya Morogoro hapo. Naye alikuwa anaingia kwenye kilimo. Alipigwa hivyo hivyo, unapewa taarifa kuna hiki kimetokea, kuna hiki kimetokea, na unaamini. Lakini kungekuwa na shirika kama ile ambalo linakuwa linawajibishwa. Unaingia mkataba nao, linasajiliwa nyumbani vizuri, serikali inalitambua na tunajua bwana, kama kazi ni ya kiasi kadhaa, kuna asilimia fulani ndio kamisheni yetu, wanasimamia kazi, tutafika mbali. Kwa hiyo bado nawaambia wekezeni nyumbani, wekezeni nyumbani. Lakini lingine nimewaambia hata pale kwenye ule mkutano, habari ya kuamini ndugu kwa asilimia zote imepitwa na wakati. Kuwa na namna ya ziada ya kufanya uchunguzi wa kile kinachofanyika. Kuwa na mpelelezi wako. Nyumba inajengwa pale, msingi unawekwa. Kama kuna mtu wako anasimamia, uwe na mtu mwingine ambaye anakwenda kuchungulia ambaye hajulikani. Hata wao hawamjui, anakuletea taarifa. Anapiga picha kwa siri, anakutumia. Huyu mpelelezi utampa kahela kadogo, lakini atakuwa amekuokolea pesa nyingi sana hapo baadaye.
Tunapohitimisha mahojiano haya, nini wito wako sasa kwa watazamaji wa Mahubiri TV na wale ambao watakufuatilia hivi karibuni ukitoa mafundisho kutoka jijini Nairobi nchini Kenya?
Wito wangu mkubwa ni kwamba endelea kuangalia Mahubiri TV na chaneli zote ambazo ni marafiki zetu kama hii ambayo leo narusha kupitia chaneli yao. Endelea kuwa mtazamaji mzuri, lakini pia ili uweze kufanya chaneli hizi endelee kufanya kazi vizuri, uendelee kushare video zake. Usahau kubonyeza like na subscribe. Hii kwetu ni kitu cha maana sana kwa sababu inafanya channel iwe inajulikana sana mtandaoni na kupendekezwa kwa watu wengi zaidi. Lakini kwa zile channel ambazo unaona kwamba zimeshafikia kiwango cha kuwekewa matangazo ya kibiashara, unapoona tangazo la kibiashara lipo, usibonyeze skip. Acha ile tangazo lipite, maana ndio njia ya kuwezesha channel hiyo iweze kugharamia vipindi mbalimbali. Na msikose kwenye mahubiri ambayo yanakuja hivi karibuni, ambayo tutakuwa na mchungaji Mark Finley pamoja na daktari ambaye yuko pale wa masuala ya afya pamoja na mimi. Usikose kabisa kupitia televisheni zetu, utapata masomo ambayo yatakubadilisha maisha.